إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Waislamu, tukiwa tunaendelea na utangulizi wetu wa darsa ya unyenyekevu katika sala, na tayari walillahi alhamd tushazungumzia nini sala na tushazungumzia hukumu ya sala katika Uislamu na tushazungumzia kadhalik nini thamani na nafasi ya sala ndani ya Uislamu, na pia tushazungumzia mambo yanayohusu ibada ya sala yasiyopatikana katika ibada nyingine. Hivyo vipengele vinne tushazungumzia, na leo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki tuzungumzie kipengele cha tano, nacho ni hukumu tariki sala, hukumu ya mwenye kuacha sala. Kipengele cha pili kilizungumzia hukumu ya sala yenyewe katika Uislamu. Je, sala ni sunna au ni faridha? Na ikiwa sala ni fardhi na ni lazima, je, ulazima wake uko katika kiwango cha mawajibu ya kawaida au ipo katika kiwango cha nguzo katika Uislamu? Tukaiona sala ni lazima na ni ruknun min arkani lislam, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo hukumu ya sala ambayo ilikuwa ni kipengele cha pili, kipengele kile kimetofautiana na kipengele hichi cha tano ambacho hichi sasa kinamhusu muacha sala, nini hukumu yake katika Uislamu. Tutayasoma maelezo ya Dr. Said ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi. Ingawaje kabla ya kuanza maelezo haya, muachaji sala kwa uvivu, lakini ni Muislamu, anaukubali Uislamu. Tukisema Muislamu maana yake kwamba anavyotambulika katika jamii kwamba yeye ni katika jamii ya Kiislamu. Huyu anayeacha sala huyu, je, kashatoka nje ya Uislamu kwa maana ya kwamba si Muislamu tena, au bado ni Muislamu huyu? Baadhi ulama wanasema huyu bado ni Muislamu, ila ni fasik, ni Muislamu mbaya muovu. Ushahidi wake haukubaliki mahakamani, si mume afaaye kupewa mke, ni mtu muovu mno kwa sababu anaacha sala. Lakini maulama wengine wakasema hapana, huyu ni kafirun murtad, kafiri asha rtadi. Bila shaka maelezo ya Dr. Said yataonyesha kwamba ni mtu murtadi huyu, lakini napenda tujue kabla kulianza somo kwamba hii ni masala ikhtilafia, na katika madhhab ya Kishafi ni kwamba huyu bado Muislamu. Lakini wanaosema kwamba si Muislamu pia kauli zao na dalili zao zinatisha. Kwa hiyo ili tupate faida na watu waogope kuacha sala, si vibaya kuyasikia maelezo kama haya ili tuone ule upande wa wanavyuoni unaomuona asiyesali kuwa ni kafir. Anasema tarku salati almafrudati kufr, kuacha sala ya faradhi ni kufr. Faman tarakaha jahidan liwujubiha kafara kufran akbara biijma'i ahli alilm, atakayeacha sala hali ya kuwa anakanusha uwajibu wake, anasema sala sio wajibu katika Uislamu, huyu kashakufuru kufuru kubwa sana iliyokuwa ishamtoa nje ya Uislamu, Na hilo wamekubaliana maulama wote, hata Shafiia wanaona hivyo hivyo kwamba kama mtu ataacha sala hali ya kuwa ndani ya moyo wake anaitakidi kwamba sala sio wajib, huyu mtu kashatoka nje ya Uislamu. Ikhtilafu imekuja kwa yule anayeacha kwa uvivu tu, lakini anakubali kwamba sala ni wajib. Hapo ndio pana ikhtilafu. Lakini tumemwanza huyu ambaye anaacha sala hali ya kuwa anaitakidi sala sio lazima katika Uislamu. Huyu tumemwanza huyu kwa sababu huyu ndiye ambaye hawajatofautiana wanavyuoni juu ya hukumu yake. Huyu ni kafir kwa sababu anakanusha kitu kinachojulikana katika Uislamu na kiko wazi. Yeye anasema sala sio faradhi, sio lazima. Huyu ni kafir kwa itikadi yake hii. Hata angesali kwa itikadi yake hii sio Muislamu huyu, ni kafir huyu. Amma man taraka as-salata bilkulliyati wa huwa ya'taqidu wujubaha wa la yajhaduha fa innahu yakfur. Ama anayeacha sala moja kwa moja na hali ya kuwa anaitakidi sala ni wajib, anakubali sala ni wajib wala haipingi, huyu pia ni kafir mbele ya baadhi alulama. Lakini huyu ni yule ambaye anaacha moja kwa moja. Ama yule ambaye anaacha sala lakini nyingine anasali, pengine sala moja ndio inampita katika vipindi vitano na ikimpita haisali tena, lakini anasali sali, huyu ni afueni kidogo katika maelezo ya maulama. Lakini yule ambaye anaacha moja kwa moja ndiye ambaye ni kafir. Akasema wasahihu min aqwali ahli alilmi anna kufrahu akbaru yukhriju min alislam, na kauli sahih kati ya kauli za wanavyuoni kwamba kufuru ya huyu anayeacha sala moja kwa moja hata kama anaikubali sala ni katika mawajibu ya Uislamu, huyu mtu ameshakufuru ile kufuru kubwa zaidi inayomtoa mtu nje ya Uislamu. Kufuru inayomtoa mtu nje ya Uislamu. Liadillatin kathiratin minha ala sabili al-ikhtisari ma yati, kwa sababu ya dalili nyingi tu, miongoni mwa hizo kwa ajili ya kufupisha ni dalili zifuatazo. Sasa nitayataja maelezo yake bila kutaja Kiarabu cha maelezo haya ili tupate kwa haraka nini kusudio la maelezo yake. Dalili ya kwanza ni aya iliyoko katika Suratul Qalam. Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, yauma yukshafu an saq wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Siku hiyo ya Kiyama, yukshafu an saq. Na hapo kuna maelezo tofauti ya mufassirin kuhusiana na yukshafu an saq, lakini ujumla wao wanakubaliana kwamba hiyo ni siku ya Kiyama, ndio kitendo cha alkashfu an saq kitafanyika. Kwa hiyo kwa ufupi, siku hiyo ya Kiyama itakapotokezea na ikaekwa wazi hiyo saq, wayudauna ila sujud, na watu wakaitwa katika sujud, fala yastati'un, watu hawatoweza. Wataitwa watu kusujudu, lakini wale kufar, wale almunafiqun, wale wasosali hawatoweza. Khashi'atan absaruhum, macho yao yatakuwa yamedhalilika. Tarhaquhum dhilla, na unyonge utawafunika. Waqad kanu yud'auna ila sujudi fala yastati'un, na ilhali ya kwamba duniani walikuwa wakiitwa kuja kusujudu lakini hawakutaka. Wahum salimun, hali ya kuwa wako salama duniani. Waadhini wamewaita, maulama wamewaita, wafanyaji dawa wamewaita, wameitwa na watu mbalimbali kuja kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wamegoma. Hawa ni watu ambao hawatoweza kusujudu siku ya Kiyama. Aya hii inamaanisha kwamba mwacha sala atakuwa pamoja na al-kuffar na al-munafiqin Ambao migongo yao itabakia vile vile, haiwezi kupinda kwa ajili ya kusujudu. Wakati watakaposujudu Waislamu, migongo ya hawa itakataa. Na lau wengekuwa ni Waislamu hawa, wengeruhusiwa kusujudu kama walivyosujudu Waislamu wengine. Lakini kuzuiwa kusujudu ni kuingizwa katika kundi la al-kufar na al-munafiqin. Dalili ya pili yenye kuonyesha atakayeacha sala ni kafir ni kauli yake Allah Azza wa Jalla katika Suratul Mudaththir kuanzia 38 mpaka 46, ndio aya zitakuwa zimeshikamana vizuri. Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itafungwa na kile ambacho imechuma nafsi hiyo. Amali za mwanadamu atafungwa nazo na zitamhukumu, na ataadhibiwa mtu kwa amali zake, sio kwa amali za mwenziwe. Kwa hiyo hapa wanazungumzwa wabaya hawa. Aya hii inawahusu wale wenye nafsi mbaya zilizofanya maovu. Kwa hiyo saufa yakununa marhunina yawma alqiyamati bimaktasabu min al'amali fayu'adhabuna biha, watafungwa na zile amali ambazo wamezitenda, wataadhibiwa kwazo amali hizo. Tumejuaje kwamba hawa ni wabaya waliokusudiwa? Kwa sababu aya imeendelea, illa ashab al-yamin, isipokuwa watu wa upande wa kulia, wao ni wema hawa. Fi jannatin yatasaalun, watakuwa wamo ndani ya mashamba wanaulizana, anil mujrimina, kuhusiana na wabaya. Waja wema wamo ndani ya starehe wanaulizana juu ya wabaya wanaoadhibiwa na moto na kuunguzwa. Watawauliza, ma salakakum fi saqar, jamani nini kilichokuingizeni katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin, watasema sisi hatukuwa miongoni mwa wanaosali. Walam naku nut'imu almiskin, wala sisi hatukuwa tukilisha maskini. Mambo ya zaka na sadaka hatukujishughulisha nayo. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin, na sisi tulikuwa tukizamia pamoja na wazamiao katika maasi, michezo, pumbao, maneno ya kufru na dhambi mbalimbali, tukizamia nao katika mazungumzo hayo na vitendo hivyo. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na sisi tulikuwa tunakadhibisha siku ya malipo. Sasa muacha sala ni miongoni mwa waovu watakaoingizwa saqar. Na Allah anasema innal mujrimina fi dalalin wa su'ur yawma yushabuna fi nnari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Wa saqar imetajwa tena hapa katika Suratul Qamar, na tumeona ndiyo adhabu watakayopewa walioacha sala. Si wataulizwa ma salakakum fi saqar, nini kilichokuingizeni katika moto wa saqar? Jawabu ilikuja nini? Hatukuwa sisi katika wanaosali na hatujafanya kadha wa kadha wa kadha. Sasa nini moto wa saqar? Ni moto ambao ndani yake wataadhibiwa watu na wataburuzwa kiusouso na huku wanaungua. Sehemu ya tatu nyingine inayoonyesha kwamba anayeacha sala amekufuru ni kauli yake Allah Azza wa Jalla, fa intabu wa aqamu salah, ikiwa watatubia hawa. Anazungumzia juu ya watu ambao kufar, sio Waislamu. Kwa hiyo toba ya kafir ni kuslimu. Fa intabu, wakitubia hawa, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, wakiyafanya hayo, fa ikhwanukum fi dini, hao ndo watakuwa ndugu zenu katika Uislamu. Si kuna udugu wa Uislamu na udugu wa damu jamani? Wakati gani hawa watakuwa ndugu zenu katika Uislamu? Watakapoleta tauba kwa kuslimu na wakasimamisha sala na wakatoa zaka. Hii ina maana ya kwamba udugu haupatikani bila mambo hayo yaliyotajwa, kwa sababu idha ntafa shartu yantafi almashrutu, sharti likikosekana na kilichowekewa sharti nacho kitakosekana. Allah aliposema ikiwa watasimamisha sala na kuyafanya hayo yaliyotajwa, ndio atakuwa ndugu zenu katika Uislamu. Maana yake sharti likikosekana, sala hawajasimamisha, hao si ndugu zenu katika Uislamu. Ikiwa Allah anakanusha kwamba si Waislamu wenzetu, sio ndugu zetu, maana yake watakuwa ni nani hao? Kufar. Aya hii iko wazi kidogo zaidi katika kueleza kwamba hawa si Waislamu walioacha sala, kwa sababu Allah amesema ikiwa watasimamisha sala na kuyafanya yaliyotajwa, fa ikhwanukum fi din, Wanufassilu alayati liqaumin ya'lamun, na tunazipambanua aya zetu kwa watu wanaojua. Akatundika udugu wao ndani ya sala zao, pasi na sala hakuna udugu. Allahumma thabbitna ala salati alkhashi'ati hatta nalqak. Sasa hiyo sala ambayo mpaka inamtoa mtu nje ya Uislamu, ikiwa ataiacha kweli, itakuwa imekusudiwa ni sala tu kwamba mtu asali kwa mwili wake na ulimi wake, halafu moyo haupo ambao ndio roho ya sala, wala hatafakari akisemacho wala akitendacho. Kweli itakuwa ni sala tu imekusudiwa mtu ainame na kuinuka bila kujua tafsiri ya tahiyatu, adhkar za rukuu na sujud na kuaidhika na yale maneno. Bila shaka itakuwa kilichokusudiwa zaidi ni sala yenye unyenyekevu. Sawa, asosali tofauti na anayesali bila unyenyekevu ni tofauti. Asosali kabisa ndio kafir, lakini na anayesali bila unyenyekevu huyu kapoteza roho ya sala, ingawaje hatumhukumu kuwa ni kafir. Kapoteza roho ya sala, kile kitu kikubwa ambacho kilipaswa kiwe kitenganishi baina Muislamu na asiyokuwa Muislamu, yeye kapoteza roho yake, kapoteza roho ya sala. Dalili ya nne yenye kuonyesha kwamba wasosali sio Waislamu ndiyo dalili iliyo wazi zaidi sasa, ambayo ni hadithi imekuja kwa uwazi kabisa. Tumeanza na dalili katika Al-Qur'an, sasa tunakuja katika dalili za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaianza hiyo ambayo iko na uwazi mkubwa katika hilo. Nayo ni hadithi ambayo amepokea al-Imamu Muslim rahmatullahi alayhi, hadithi ya Jabir. Jabir anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarku salah, baina ya mtu na baina ya ushirikina na kufru ni kuacha sala. Ina maana mtu akiacha sala kashakuwa mushrik, kashakuwa kafir. Mtume anasema baina mtu, anakusudia Muislamu huyo, baina Muislamu na shirki na kufru ni kuacha sala. Hadithi hii imekuja kwa uwazi mkubwa sana kuonyesha kwamba sosali kashatoka nje ya Uislamu. Sasa wanaosema kwamba huyu si Muislamu tena kwa kutumia dalili hizi, nini natija itakayozalika katika hilo? Wakasema natija ni nyingi tunazozipata hapo. Natija ya kwanza, huyu mtu akishakufa asiingizwe msikitini kusaliwa kwa sababu ni kafir. Halafu hafanyiwi mambo yake Kiislamu katika mazishi kwa sababu ni kafir. Na natija nyingine, akhera hatoki tena motoni, atakaa milele kwa sababu kafa kafir. Tofauti na Waislamu ambao wamekufa na Uislamu lakini maovu yao yamesababisha wakaadhibiwe kwanza, wao hawatokaa motoni milele. Wakasema kwa maana hiyo na ndoa haipo ikiwa mtu huyu ameoa binti wa Kiislamu anayesali. Sasa kafir huyu kumuoa mwanamke wa Kiislamu, ndoa haisihi hapo wala haifai. Na kama kuna ndoa inaendelea hawakujua watu, basi ivunjwe. Wamefika kote huko maulamaa waliosema kwamba sosali ni kafir, wakamhukumu kwa hukumu za kafir ndani ya dunia hii, na wakaeleza kwamba hata hukumu yake akhira, huyu akifa katika hali hiyo ni kafirun murtaddun mukhalladun fi nar, kafiri kashartadi na motoni hatoki tena hata milele. Hiyo ndio hatari ya kuacha sala. Hadithi sahih rawahu Muslim. Na ikaja hadithi nyingine ambayo amepokea Tirmidhi rahmatullahi alayhi na An-Nasa'i, na hiyo hadithi imesahihishwa na Al-Hakim na Al-Imam Adh-Dhahabi akamwafiq rahmatullahi ala al-jami'. Hadithi ya Abdullah ibn Buraida. Abdullah ibn Buraida anasimulia kutoka kwa baba yake. Baba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum tarku salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyoko baina yetu na baina ya hawa kufar, ndio kitenganishi kikubwa hicho, ni kuacha sala. Atakayeacha sala ameshakufuru. Hiyo ndio ahadi ambayo kapewa Muislamu, akiichunga ni Muislamu, asipochunga kaacha ahadi ya Mola, si Muislamu tena. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum tarku salah Faman tarakaha faqad kafar. Tena Mtume kwa kutilia mkazo anasema faqad kafara, kama kwamba anataka kututanabahisha kwamba sikusudii kufuru ndogo na kusudia hii kubwa. Kufuru ndogo ni ile kufuru ya kimatendo ambayo hayamtoi mtu nje ya Uislamu, kama kutukanana Waislamu, kupambana Waislamu. Imekuja hadithi ya Mtume, sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufr, kumtukana Muislamu ni ufasik na kupambana naye ni kufru. Lakini wakasema ni kufru duna kufru, kufru iliyokuwa chini ya ile kufru kubwa. Ama hii ili watu wasitie shaka kwamba anayokusudia ni kufru kubwa, akatilia mkazo kwa neno faqad, kwa sababu kawaida mkazo ni kumuondolea mtu shaka. Faqad kafar, huyo hakika ameshakufuru. Na ikaja hadithi nyingine ya Tirmidhi rahmatullahi alayhi, hadithi ya Abdullah ibn Shaqiq radhi za Allah ziwe juu yake, amesema kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-salah, walikuwa masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawaoni kama kuna chochote ukikiacha unakuwa ushakufuru isipokuwa sala. Ina maana wao walikuwa wakiona kwamba mtu aloacha siam kusudi huyo anastahiki adhabu kali sana, lakini bado Muislamu. Aloacha zaka kusudi ilhali ya kuwa na uwezo wa kutoa zaka, huyo ni muovu mkubwa sana na anastahiki adhabu kali, lakini bado Muislamu. Aloacha hija kusudi ilhali ya kuwa na uwezo wa kwenda hija, huyu kafanya uovu wa hali ya juu sana na anastahiki adhabu kubwa, lakini bado Muislamu. Lakini anayeacha sala, masahaba walikuwa wanamuona huyo kafirun murtad, sio Muislam tena huyo. Mpaka ikaonekanwa dalili ya saba ni hiyo ijmaa ya masahaba, kukubaliana kwao juu ya kufru ya aliyeacha sala. Yani zaidi ya mmoja katika maulama wameeleza ijma'i hii, akiwemo Ibn Hazm katika Al-Muhalla. Yeye anaona kwamba maulama, yani masahaba, washafanya ijmaa, washakubaliana. Kwa hiyo kama kutakuja na kauli nyingine baada ya ijma'i isichukuliwe hiyo. Ijmaa ni makubaliano ya maulama wote. Basi na hiyo imezingatiwa kama ni dalili ya saba ambayo imeoana na dalili ya sita ya kwamba Abdullah ibn Shaqiq anasema masahaba walikuwa wanaona jambo hilo ni kufru, kuacha sala. Lakini itakavyokuwa ndo tumeeleza kabla katika awali ya maneno yetu kwamba hii masala ina ikhtilaf, lakini wako walioona kwamba ni mas'alatun ijma'iyatun fala yu'tabaru al-khilafu ba'da al-ijma'. Ni masala ya ijma', ikhtilaf itayokuja baada hapo haizingatiwi. Wako walioona hivyo. Dalili ya nane ni kwamba kuna aujuh nyingi ambazo wamezitaja maulama juu ya kufru ya alioacha sala. Yani wanaona ziko sababu nyingi na dalili nyingi, mpaka Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi akawa yeye ametaja dalili 22. Zote dalili 22 hizo zinaonyesha kwamba alioacha sala kashakufuru kufuru kubwa zaidi. Yani alitaja dalili zaidi, akthar min 22. Akataja 10 kutoka kwenye Qur'an na 12 kutoka katika Sunna, na akataja ijmaa ya masahaba. Kwa hiyo kufuru ya alioacha sala mbele ya wanaoona kwamba mtu huyu kakufuru, wanasema jambo hilo limethibiti kwa aina tatu za dalili. Nikisema aina tatu sisemi dalili tatu, maana aina moja tu inaweza ikakusanya dalili nyingi. Aina ya kwanza dalili ni wahi wa kitabu Al-Qur'an, na humo Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi katoa dalili 10, dalili 10 ndani ya aina moja ambayo ni al-kitab al-Qur'an. Halafu akatoa dalili 12 katika aina ya pili, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alafu akataja pia na ijmaa ya masahaba ambayo ni aina ya tatu ya dalili. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kuacha sala ni kosa kubwa kiasi ambacho maulama rahmatullahi alaihim wakaona kwamba hili ni jambo lina uzito wa hali ya juu na lazima Waislamu walichunge. Bali wako walioona kwamba si kuacha sala tu yote kwa ujumla, bali kama atatokea mtu akaacha vipindi tu, basi hapo sala yake ishayumba. Dr. Said ibn Wahf al-Qahtani anasema nimemsikia shekhe wetu Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahmatullahi alayhi kwamba yeye anaona aliyeacha sala ni kafir, hata kama ataacha katika baadhi ya nyakati tu, hata kama hakupinga uwajibu wa sala, hata kama hakupinga uwajibu wa sala. Na mtu akiyataka hayo kwa umakini zaidi aangalie kitabu cha Tuhfatul Ikhwan biajwibatin muhimmatin tataallaqu bi arkani lislam. Hicho kitabu kitamfungua zaidi nini kaeleza Ibn Baz rahmatullahi alayhi juu ya jambo hilo. Kwa hiyo na anayeacha vipindi pia hatusemi kwamba moja kwa moja imekubalika kwa wote kwamba bado ni Muislamu. Pia ipo kauli ya kusema kwamba huyu naye si Muislamu. Na ukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika halatul itlaq, hali ya kuachia tu, kwamba tofauti yetu na hawa ni sala, atakayeacha amekufuru. Kwa hiyo sasa mtu ikiwa wiki moja anasali alafu siku mbili, wiki nzima hasali, alafu wiki nyingine anasali, au alfajiri ya dhuhuri hasali, alasiri kaingia msikitini, magharibi kaingia, isha hajasali, siku ya pili tena mara kapata dhuhuri lakini alfajiri imempita, mara alasiri imepita vile vile, yani kinachomkutia mbele amepata, chengine tena anawacha, anasali kwa matamanio. Huyu naye pia ipo kauli ya kwamba hata huyu si Muislamu tena. Kwa hiyo haya mambo yanatisha ndugu zangu Waislamu, na yanamtaka mu'min achukue hadhari kubwa na aweke umakini wake mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.